Hapa ndio wadukuzi walioshindikana duniani. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Namba 1. Huyu mwamba utofauti wake ni kwamba alifanya udukuzi wake kwa ajili ya kusaidia fukara huko Palestina ambao wanaishi maisha ya kutupwa kutokana na vita na migogoro kati ya Israel na Palestina iliyodumu kwa muda wa miaka 71 mpaka sasa. Huyu ndo mdukuzi nambari 1 ulimwenguni. Ni raia wa Algeria, Hamza Bendelladj, maarufu kama mdukuzi mwenye tabasamu. Alidukua benki 217 Marekani na Ulaya na kutengeneza USD milioni 280, kisha alizitumia fedha hizo kutoa misaada kwa Palestina na alikamatwa mwaka 2015 kulingana na taarifa za Al Jazeera na BBC. Alihukumiwa nchini Marekani kwenda jela miaka 15, japo kuna taarifa za awali zinasema kwamba alitakiwa kuhukumiwa miaka 65 nyuma ya ukuta kilitafuta jua kwa manati sana, lakini pia kupigwa faini ya dola za Kimarekani milioni 14, na hii ni kulingana na US Department of Justice. Lakini pia kabla ya hapo aliwahi kukamatwa huko Thailand mwaka 2013 kabla ya kusafirishwa kupelekwa Marekani kwa kesi zingine zaidi. Da, sema huyu mwamba ana mambo mengi sana kichwani. Alifanya mambo makubwa ya kusisimua. Lakini pia huyu jamaa alikuwa anatumia kodi ya BX1 na wakati mwingi watu walimfahamu kama Smiling Hacker, maana yeye muda wote alikuwa anatabasamu tu, mpaka anahukumiwa alikuwa bado anatabasamu. Amezaliwa mwaka 1988, anafahamika kama Algerian Cyber Criminal, mwizi wa mitandaoni. Anapiga hela mingi akiwa amepakata kompyuta yake. Huyu jamaa kwanza anaongea lugha 5 muhimu duniani. Kutumia akili yake aliweza kudukua kwenye mabenki popote pale duniani na kujiingizia pesa nyingi kutoka kwenye makampuni makubwa, na makampuni hayo yalianza kumtafuta kwa muda wa miaka 5 mfululizo pasipo kupatikana, na alikuwa anatafutwa na FBI usiku na mchana. Na mtaalam Bentley DJ jina lake liliingizwa kwenye listi ya mahaka hatari duniani kwa muda wa miaka 10 mfululizo. Kama hii haitoshi, jamaa alifanya hacking kwenye kompyuta zaidi ya milioni 60 duniani kote, hususan Marekani. Lakini pia huyu mwamba alifanikiwa mpaka kufanya udukuzi kwenye serikali ya Israel na kuwaumbua sana, lakini wasimtambue. Kulingana na baadhi ya taarifa ni kwamba huyu jamaa alitoa kiasi cha dola milioni 280 kuwasaidia Wapalestina wenye umasikini mkubwa kupita maelezo. Alifanya hacking dunia nzima kwenye taasisi kubwa kubwa. Akafanya hacking Ulaya, Marekani, Afrika na mpaka Urusi. Jamaa alifanya hacking lakini ni pamoja na kuiba taarifa kutoka kwenye makampuni na taasisi mbalimbali duniani. Aliingiza dola za Marekani milioni 4,000 ambazo alizitumia katika kusaidia mataifa masikini barani Afrika na Mashariki ya Kati. Huyu ndio jamaa anafahamika kama Smiling Hacker ama wanamuita Happy Hacker. Kuna jamaa yangu ameandika kitabu kinaitwa Umekuja Kufanya Nini Duniani, na kupitia simulizi za huyu mwamba unaweza ukapata jibu kwamba umekuja kufanya nini duniani. Lakini pia kama kweli huwa mnafuatilia mwaka 2015 na mwaka 2018, picha za Hamza zilisambaa kwamba alikuwa amehukumiwa kunyongwa. Ndio watu mbalimbali duniani wakataka wamuonee huruma, maana amekuwa akisaidia sana Wapalestina na Waafrika pia. Ndio balozi wa Marekani akasema ya kwamba kesi za cyber criminal adhabu yake huwa sio kifo, hivyo hawezi kuhukumiwa kifo. Hata baada ya bwana Hamza kuhukumiwa, bado baadhi ya wafuasi wake waliendelea kufanya hacking katika maeneo mbalimbali duniani mpaka shirika la ndege la Ufaransa lilidukuliwa pamoja na chuo kikuu cha Virginia nchini Marekani.
pia kilidukuliwa, huku akitumia hashtag ya Free Hamza Bendelladj. Baada ya kukamatwa mwaka 2013 huko Thailand, ambapo alitakiwa kupelekwa Malaysia ama Misri, maana huko pia alikuwa na kesi. Ila hata alivyokamatwa alimuaga mke wake na mtoto wake huku akiwa anatabasamu vizuri tu. Tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2015 alihukumiwa miaka 30 jela na kupigwa faini ya dola milioni 14 katika taifa la Marekani. Lakini pia jambo la kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya wadukuzi wanafanya kazi ya kudukua kwa lengo la kujiongezea pesa. Kuna ambao wanafanya udukuzi kwenye makampuni makubwa kwa lengo la kupata umaarufu, na wengine wanafanya udukuzi kwa lengo la kufanya tafiti juu ya uwepo wa UFO, unknown flying objects, na kuna wengine wanafanya udukuzi ili kupata hela kwa ajili ya kusaidia watu masikini Mashariki ya Kati na maeneo mengine duniani. Usichokijua ni kwamba wadukuzi wamesaidia pakubwa sana katika kuimarisha ulinzi katika biashara na makampuni makubwa ya internet na makampuni makubwa yanayojihusisha na mambo ya mitandao hakika. Ila kubwa kuliko ni kwamba watu hawataacha kufanya udukuzi, maana ujio wa teknolojia umekuja na mambo yake, na binadamu na watu wameonekana kukua na kuongezeka maarifa kichwani. Hawa hapa sasa ndio wadukuaji hodari na walioshindikana duniani. Wakati mimi na wewe tumekaa kindezindezi, kuna watu wamekaa mahala wanawaza kudukua NASA na SpaceX, wakiachana na Facebook na Instagram ambayo walikwisha dukua zaidi ya akaunti 50, na kila siku kuna majaribio zaidi ya 500 kuidukua Facebook. Da, kweli wauni sio watu wazuri. Namba 2, Kevin Mitnick. Huyu mwamba akusubiri ili kuanza kazi ya kudukua makampuni ya watu na kujikwapulia pesa ya kutosha. Alianza hacking akiwa na miaka 20, miaka 1981. Kabla ya hapo alianza kama mwizi wa kompyuta kwenye baadhi ya makampuni kama Pacific Bell, na baadaye mwaka 1982 akafanya hacking kubwa kwenye kampuni ya North American Defense Command, na huko alifanikiwa kwa kiwango kikubwa mpaka mwaka 1983 kuna movie iliigizwa kwa sababu yake. Movie hiyo ilifahamika kama War Games. Hii kama haitoshi, basi jamaa kuishia hapo alikuja kufanya hacking nyingine mwaka 1989 kwenye kampuni kubwa ya Digital Equipment Corporation. Kwa kipindi hicho DEC ndiyo kampuni ambayo ilikuwa inaongoza kwa kuzalisha kompyuta nchini Marekani, lakini jamaa naye akawa anapatia ujiko mdogo mdogo. Hakuchukua muda, jamaa akakamatwa na kuwekwa ndani, lakini punde tu wakamwachia kwa masharti, na alivyotoka tu alikuja kufanya uhalifu mwingine kwa kudukua kwenye system ya kampuni ya Pacific Bells na kuanza kuishi kwa kujificha, lakini alikuja kukamatwa miaka miwili baadaye na kuwekwa ndani. Itaendelea sehemu ya pili.